Vyombo vya kazi ndio ninakosa. Vyombo vya kazi hivi, si unaona vyombo vya cordonnier, vyombo vya cordonnier ndio ninakosa kabisa.
Ya.
Na hapa kambini tunapoishi hatujui kama tutavipata lini.
Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV, nafikiri tuko pamoja na mzee wangu.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Ya habari yako ndugu mtazamaji wa Abedi TV. E bana, leo hapa nipo maeneo fulani hapa, sio mbali kabisa na Kariakoo hapa ya, ila leo tumeamua kumtembelea mzee wetu hapa kutokana na kazi yake ambayo anaifanya. Tupige naye story moja mbili tatu hapa tumsikilize. Ya mzee, jambo, naendeleaje?
Jambo. Salama kidogo,
Ndio, habari za kazi?
kwema kabisa, nashukuru Mungu. Nikishaamka kwenye soko ile na watoto wanapata mlo na wenyewe wanafurahi.
Kweli kabisa. Ya, ni kweli. Ndio ndugu mtazamaji, usikae mbali kabisa na TV yako, niombe tuendelee kutusikiliza. Ya mzee, watu wangependa kufahamu kuhusu majina yako, unaitwa nani, unaishi wapi?
Jina langu la kwanza mimi naitwa Petro Kibingila, kwa sababu hapa Tanzania tunapoishi jina la baba ndio tunatangulia mbele, Kibingila Petro. Aha.
Sawa sawa, nafikiri tunamsikia majina yake mzee wetu anaitwa Kibundila Petro, ndio kijiji.
Kijiji ambapo naishi F1 2 14.
Sawa, nafikiri tumesikia adresi yake ya nyumbani, lakini pia tungependa kufahamu mzee wangu kuhusu kazi yako. Kazi yako ulianzaje mpaka leo unaendelea kufanya kazi? Kazi yako ulianza kwa muda gani?
Kazi yangu nilianza tangu 96 vita vya Kongo kutokezea tu kwetu Kongo, sawa na tukakimbilia hapa Tanzania. Tulivyokimbia hapa Tanzania, unajua watu wakishakimbia ndani ya kambi, kila mtu anakuwaga na hesabu zake. Sasa nitaishi vipi na familia langu mimi ambayo lipo mgongoni mwangu? Hatuwezi kukimbilia vya UNHCR. Ah, hatujui mambo ya kesho. Ah, ah. Tulivyokimbia hapa Tanzania, nikashikwa na mambo ya kuishi. Sasa mambo ya kuishi ni nini? Kazi yangu ya viatu hii, nikaona mambo ya viatu ngoja nipigane nayo kwanza. Babu yangu mimi mzaa baba ndiye alinifunza hii kazi hii ya viatu. Alivyonifunza hii kazi ya viatu hii, nikaona ya kwamba hata ubora niambatane naye na mimi kesho anifunze tu, ili na mimi familia langu itakuja kuambatana na mimi na lenyewe itajua kesho.
Sawa, nafikiri tunamsikia mzee alipoanzia kazi yake. Na vipi baba, hapa unafanya kazi mwenyewe au mnafanya watu kazi watu wawili?
Hapa nilipo baba yangu amekwisha fariki, yaani mimi ninaishi hivi tu kama vile mwenda na pepo, mwenda na pepo, mwenda na pepo kule ambapo pepo itakwenda inapeleka majani. Mimi hapa chini ya jua sina baba, sina mama. Ninaishi hivi hivi tu.
Ndio, una mama yetu au mke wako?
Mama yangu sina, mke wangu ndiye ninaye, tupo naye nyumbani kwangu.
Na watoto wangapi?
Hivi nina watoto 10 wajukuu. Mtoto wa kwanza ana watoto watatu. Bo. Mtoto wangu wa pili anahesabu watoto watatu. Yaani hivi nina wajukuu wenyewe ni sita.
Ndio, sawa. Nafikiri tumemsikia baba yetu hapa. Na kuhusu hao watoto wako babangu, au watoto Hii kazi ndo inawafanya kabisa waishi, ndo unawalea nayo au kuna kazi nyingine ambayo ipo?
Hii kazi ndio inatusaidia hii. Sasa kwanza ningeomba kabisa munisaidie vyombo vya kazi. Vyombo vya kazi ndio ninakosa. Vyombo vya kazi hivi. So unaona vyombo vya cordonnier, vyombo vya cordonnier ndio ninakosa kabisa. Na hapa hapa kambini tunapoishi hatujui kama tutavipata lini.
Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV, nafikiri tuko pamoja na mzee wangu hapa. Kwa wewe ambao unaye mtazama, nafikiri umemsikia nini anahitaji. Mzee wangu hapa anasema kwamba hii ndio kazi ambayo inamfanya mkono wake ufike kinywani na watoto wake pia waweze kusurvive kuhusu kuishi. Lakini pia ombi ambalo mzee wetu ameenda kuomba, anahitaji wewe ambaye unayemuona, anahitaji sapoti yako ya vifaa vya kazi yake ili aendelee kufanya kazi na kulea familia yake. Ya la lingine tungependa kujua, pause kwanza kidogo hapo. Na pia kingine tungependa kujua kuhusu changamoto ambazo unazipata kwenye kazi yako. Ni changamoto gani ambazo zinakukuta unazipata kwenye kazi yako kuhusu wewe na wateja wako?
Kuhusu mimi na wateja wangu, wateja wangu wakija, tunaongea bei, tunaelewana, namfanyia kazi, na mimi sipendi kulalisha mzigo wake. Hamna, sipendi ule mkokotano. Hapana. Unajua hapa chini ya jua mteja ni mfalme. Unielewe Kiswahili changu vizuri, sisi ni watoka Kongo.
Tungependa kujua mfano mteja anakuletea kiatu unamshonea. Kama unamshonea sasa, kama anakwambia bwana niwekee kiraka vizuri, sijui niwekee talo nyingine, lakini niko tu nitakuletea 5,000, sawa? Wewe unamwambia sawa, naomba uniletee 5,000, utakuta kiatu chako kipo tayari. Sasa mfano haujawahi kukutana na mteja ambaye mmekubaliana naye bei na amekuja, alafu baada ya kuchukua mzigo wake au kuja kuchukua mzigo wake anakwambia baba, najua tulipatana na wewe 5,000, au anakataa kabisa, nafikiri baba, mie na wewe tulipatana 2,000 na hii 2,000 ndio nilikuwa nayo. Haujawahi kupata wateja kama hao?
Wateja kama hao, kuna mmoja wa mpanga, si unaona mpango ambao unalala chini huu, sawa?
Ndio, ndio.
Tukaelewana shilingi 5,000 na nde bei yangu kabisa. Ukija na upanga nikuwekee mpini shilingi 5,000. Sasa mpaka sasa hivi bado kuja kugomboa. Sasa na hiyo mpanga kulala chini vile, hilo jambo linanichukiza sana. Sasa hilo jambo likinichukiza vile, watoto watakula wapi sasa na mimi kesho? Unajua mbuzi anakula mahali alipofungwa.
Ya ndugu mtazamaji wa TV yetu Abedi TV, nafikiri tumemsikia mzee wetu hapa changamoto ambazo anazipata kwenye kazi yake. Mzee anasema kwamba kuna baadhi ya wateja ambao kabisa wanakubaliana, anamwachia mzigo amfanyie kazi, lakini kumlipa inakuwa shida au kuja kugomboa inakuwa shida.
Kuja kugomboa sasa shida.
Hizo ni baadhi ya changamoto ambazo anaendelea kuzipata, lakini pia usisahau kuwa mzee wetu anahitaji sapoti yako wewe kumsapoti kuhusu vifaa vya kazi ili kuendelea kuitunza familia yake.
Aha.
Ya, nafikiri ndugu mtazamaji, ulikuwa na mimi mtangazaji wako King Safa, ila pia nyuma ya kamera yupo Blaza Sadma. Nikuombe tu usisahau kauli ambayo mzee wetu ameenda kuongea au ombi ambalo ameenda kukuomba wewe. Nikuombe uende kutufuatilia na uende kusikiliza kipindi ambacho mzee tumepiga naye story hapa na mahitaji yake ambayo ameomba kwa Abedi TV. Na vipi mzee, una simu?
Sasa hela za kupata simu sasa nitazitoa wapi?
Ya, nafikiri tumemsikia mzee, kweli ana changamoto nyingi na ana uhitaji wa sapoti yako. Nafikiri hata simu hana. Kwako wewe ambaye utakuwa na moyo, niombe tu uendelee kumkumbuka mzee wetu. Mzee wetu amesema anapatikana FN, sijui mzee ungerudilia address yako.
mbili kumi na nne mbili kumi na nne
Ndio amesema anapatikana, ndio anasema amepatikana FN 2/14 pale ndo nyumbani, lakini pia makazi yake yuko hapa maeneo ya Kariakoo, pembezoni ya wauzaji wa kuku. Nikuombe tu karibu sana uje umtembelee, na kama una kiatu chako ambacho hakiko sawa, hata mipanga nini anarekebisha kuweka kila kitu kuwa sawa. Nikuombe tu karibu sana na Mungu akubariki. Kutusikiliza ni kwa muhimu, lakini pia usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Asante sana.
Abedi TV, jicho la nyumbani.